Wewe kama ni Mtanzania, umezaliwa nchi hii ya Tanzania, unaishi Tanzania, ninakuomba kwa hizi dakika chache tunataka kuombea nchi yetu. Inawezekana jambo hili likawa jambo geni sana kwenu, lakini Biblia imeliweka wazi kwamba kuliombea taifa au kuiombea nchi ambayo katika hiyo nchi wewe umepewa na Mungu upate kuishi hapo ni jambo la muhimu. Nataka nianze kwa kusema ya kwamba nchi yetu ya Tanzania Mungu ametupa neema na tumepewa taifa zuri na Mungu ametubariki kuwepo kwenye nchi hii, na tumebarikiwa kwa baraka nyingi. Na taifa letu la Tanzania limekuwa taifa ambalo limekuwa baraka kwa mataifa mengine, mataifa ya East Africa, lakini mataifa karibu mengi ya Afrika. Nchi yetu imekuwa baraka kwao. Tumetunza wengine, lakini tulisaidia wengine kupata uhuru. Katika baadhi ya nchi ambazo zimekuwa huru leo, Tanzania ina mchango mkubwa. Kwa hiyo nchi hii ni ya kuombewa sana, kwa sababu imetunza pia watu wa mataifa mengine. Lakini pia Mungu ameibariki nchi yetu, na adui hapendi kuona nchi yetu tunaishi kwa amani. Sasa nimesimama hapa, najua natamani kuhubiri, napenda kuhubiri, lakini amani ya nchi isipokuwepo, hata habari njema au mahubiri huwezi kuyasikia. Tunataka kusimama kuomba kama Watanzania, kuiombea nchi yetu. Lakini pia nchi yetu mwaka huu tuna uchaguzi. Ni mwaka wa uchaguzi. Nataka tumuombe Mungu ili aweze kutusaidia tuweze kuvuka salama katika eneo hili la uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningependa nilete maandiko mawili tu peke yake, alafu baada ya hapo tutaingia kuomba. Nitakupa maelekezo then tuombe. Kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 29, nataka kusoma mstari mmoja, mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Yeremia 29 mstari wa 7 asema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkaukombee kwa Bwana, kwa maana katika amani ya mji ule, amani ya mji huo, ninyi mtapata amani. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli walipokuwa utumwani waliambiwa wautakie amani mji ambao katika huo walichukuliwa mateka. Mimi na wewe sio mateka katika nchi yetu. Mimi na wewe sio wakimbizi katika nchi yetu. Sisi ni Watanzania kwa asili. Kama hawa Waisraeli walichukuliwa wakapelekwa nchi nyingine, na bado Mungu aliwasisitiza sana kwamba wauombee mji ule ambao katika huo wamechukuliwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu amani ya mji ule ndiyo amani yao. Mimi na wewe sio mateka kwenye nchi yetu. Sisi ni Watanzania na tuko huru. Lakini bado tunapaswa kuiombea nchi yetu, kuiombea sana nchi yetu kila siku kunapokucha. Usiache kuitaja nchi yako. Itaja Tanzania ili iwe na amani. Itaja Tanzania ili kuwe na utulivu. Itaja Tanzania kuwe na haki katika taifa. Itaja Tanzania kuwe na umoja wa kitaifa, kuwe na upendo kwa Watanzania. Hilo ni jambo la muhimu sana kama kanisa la Mungu. Mungu anataka tuiombee nchi yetu.
Wakristo, Mungu ametaka tuiombee nchi yetu na maandiko yako wazi, kwa sababu amani ya nchi yetu ndiyo amani yetu, utulivu wetu katika taifa, upendo katika taifa, umoja na ushikamano katika taifa, hiyo inaleta neema kwenye taifa. Machafuko kamwe hayawezi kuleta neema kwenye taifa, lakini amani, haki, umoja, upendo, mshikamano unaleta amani katika taifa. Kwa hiyo tunataka kufanya maombi ya kuliombea taifa letu la Tanzania, tutake amani. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, hivyo lazima tuombe kusiwe na umwagikaji wa damu, kusiwe na vurugu wakati wa uchaguzi. Tuna wajibu wa kuomba sisi hapa. Unaweza ukajiuliza kwa nini mchungaji leo hataki kutuhubiri, anataka tuliombee taifa. Ninajua ya kwamba tuko wakati mgumu sana, wakati wa uchaguzi, ambao tunapaswa kusimama kuomba kama taifa na kama kanisa. Tuombe ili usalama wa nchi yetu uendelee kudumu katika taifa. Niongeze kitabu kimoja cha mwisho, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25, na nisome tu mistari michache, twende tukaombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walawi 25 na ule mstari wa 23 na 24. Biblia inasema hivi: nayo nchi haitauzwa kabisa, haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote, anasema katika nchi yote ya miliki yenu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nanyi, anasema nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi Bwana. Lakini anasema maneno machache hapa, anasema nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya miliki yenu. Tumepewa Tanzania, ni tunu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa nchi hii na Mungu amesema tutatoa ukombozi. Tutatoa ukombozi kwa kuiombea. Tutatoa ukombozi kwa kuitakia amani, kwa kuombea Watanzania mmoja mmoja, kwa kumwombea rais, kwa kuombea baraza la mawaziri, kuombea wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mpaka huku chini tuombee, kuombea mmoja mmoja Mtanzania, ili kurejesha upendo na umoja wa kitaifa, ili amani iweze kudumu kwenye taifa letu la Tanzania. Tuna wajibu wa kuomba kama kanisa la Mungu. Mungu ametupa dhamana katika nchi ya kwamba tutatoa ukombozi kwa nchi. Tutatoa ukombozi kwa jinsi gani? Kwa kuiombea taifa. Haki itendeke katika taifa, umoja na maridhiano katika taifa, upendo katika taifa. Lakini tutaomba pia kwa ajili ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili Mungu aviongoze, amani ipate kuwepo katika mwaka huu wa uchaguzi, lakini katika taifa letu na nchi yetu ya Tanzania tunawajibika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuingie kuomba. Nimeeleza hayo ili tupate picha ya kuweza kuomba. Nataka ulipo usimame. Hatuwezi kuhitimisha mkutano huu, kanisa la Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa Tanzania kwa hapa Ngara, bila kuliombea taifa letu, bila kuiombea nchi yetu na viongozi wake. Tuna uchaguzi, lazima tuombe ili Mungu atupe aliyemkusudia, tupate viongozi sahihi wenye uzalendo na taifa letu la Tanzania. Tunapaswa tuombe kama Watanzania, tuombe. Ni mwaka wetu wa uchaguzi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja ulipoomba. Sawa watu wa Mungu.
Najua mnapenda kuimba, lakini omba, ni saa ya kuomba. Tunakwenda kuliombea taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako kulia juu tunapokwenda kuomba. Uliombee taifa lako la Tanzania, ombea nchi yako. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja omba. Tunakubariki na kutukuza Mungu wetu mtakatifu. Umesema katika neno lako ya kwamba tutakie amani nchi yetu, tuitakie amani, maana amani katika nchi yetu ndiyo amani yetu. Leo tuko hapa tumesimama, kanisa la Pentecost Evangelistic Fellowship of Africa, PEFA Tanzania, tunasimama kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunasimama kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Bwana. Wewe ulitupa tunu ya nchi hii ya Tanzania, nchi iliyo njema, nchi ya baraka uliyoibariki e Bwana, na ukatuweka katika taifa hili. Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako Baba yetu mwema, tunakuja mbele zako Mungu wetu mtakatifu. Tunasimama sasa watumishi wako na kanisa lako, kwa sababu umesema nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi ambayo katika hiyo mnaimiliki. Baba, umetupa Tanzania, tunatoa ukombozi kwa njia ya maombi. Wewe Mungu umesema tutakie amani nchi yetu, nasi Bwana tunaendelea kukusihi kwa neema yako e Bwana, ukasimama na taifa letu la Tanzania. Bwana, tunaileta nchi yetu mikononi mwako, tunamleta Mtanzania mmoja mmoja mikononi mwako, tunawaleta viongozi wetu Bwana wa nchi mikononi mwako, tunawaleta viongozi wa mikoa, wilaya, viongozi wa tarafa, kata, viongozi wa mitaa na vitongoji, viongozi wa nyumba kumi, pamoja na Watanzania. Baba, tunakuja kwako e Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba amani katika taifa letu, tunaomba utulivu katika taifa letu. Zaidi ya yote, Mungu uliye mkuu sana, wewe ukaendelee kusimama Bwana wa majeshi kwenye taifa la Tanzania. Tupe umoja wa kitaifa, tupe upendo na ushirikiano, tupe upendo e Bwana wa Tanzania mmoja mmoja, tukapendana e Bwana. Tunasimama mbele zako Mfalme kuomba amani katika taifa letu Bwana. Umoja wa kitaifa ukadumu katika taifa, umoja wa kitaifa udumu kwenye nchi yetu, na upendo kati ya Mtanzania kwa Mtanzania upate kudumu katika taifa letu. Haijalishi tofauti ya vyama vyetu, haijalishi tofauti ya dini zetu, lakini acha upendo wako e Bwana ukatawale katika nchi yetu, ukatawale katika taifa letu la Tanzania. Mungu uliye mtakatifu, ukatujalia hiyo neema katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, utuponye na majanga, utuponye na mambo, utuponye na mambo ya vita, tuponye na machafuko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu mtakatifu, tunakualika Bwana, wewe simame katikati yetu Mfalme, na kuachilia neema yako na kuachilia nguvu zako na uwezo wako katika taifa letu. Mungu uliye mtakatifu, simama katikati yetu na inua Bwana viongozi wetu wa nchi, ninawaleta mikononi mwako Bwana. Nauliza neema yako kwa ajili yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda kawape hekima, nenda kawahekimishe, nenda kaguse mioyo yao Bwana, kuidumisha amani ya nchi, kwa sababu katika hilo wamekabidhiwa dhamana ya kuliongoza taifa. E Mungu, katika jina la Yesu, wewe sababu ya kuileta amani, tunawaombea na kuwaleta mikononi mwako Mungu, ukawe baraka kwao na ukaendelee kuwasaidia katika jina la Yesu. Naweka vyombo vya ulinzi na usalama mikononi mwako e Mungu mtakatifu, simama na vyombo vyote katika jina la Yesu. Usalama wa taifa, jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi, Bwana uwe pamoja nao, jeshi la magereza, jeshi na maji, jeshi la anga na vyote vile Bwana, jeshi la uhamiaji, Bwana ukapate kuachilia neema vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Jifunue Mungu katika jina la Yesu katikati ya taifa letu Bwana. Na inua maaskofu wote na wachungaji wote katika mikono yako Mfalme, na watumishi wako wote mikononi mwako ulioweka Tanzania Baba, na waleta mikononi mwako, simama pamoja nao Endelee kuwatia nguvu na kuwalinda na kuwatunza, na zaidi ya yote uwe baraka katikati yao. Mungu mtakatifu, namleta Mtanzania mmoja mmoja katika mikono yako Bwana, wewe ukasimame. Tunaitaka amani yako katika nchi yetu Bwana, tunakuomba utujalie neema kwa unyenyekevu mkubwa, Bwana. Wewe peke yako ndiye utupaye amani. Yesu Kristo umeitwa mfalme wa amani. Baba, tunaiomba amani kwako Mungu, katujalie nchi yetu ya Tanzania kuwa na amani e Bwana. Na sasa tunaelekea uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi e Bwana. Tunaomba uchaguzi ufanyike kwa haki, tunaomba uchaguzi ufanyike kwa amani, ya kwamba wewe Mungu Bwana na kutusaidia Mungu kupata wale viongozi uliowakusudia, kupata viongozi ambao Mungu wa neema wamejaa uzalendo, wamejaa upendo na nchi yao, wamejaa uzalendo na nchi yao. Baba, ukatusaidia Mungu wa neema, usitupungukie Mungu mtakatifu, wala kutuacha Baba yetu mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakubariki kwa sababu ni wewe peke yako utaileta amani ya Bwana. Nasimama kinyume na machafuko, nasimama kinyume na roho ya vita, nasimama kinyume na roho ya chuki, nasimama kinyume na roho ya uchungu na hasira.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakemea katika jina la Yesu, tunafuta kila mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa machafuko kwenye taifa la Tanzania, tunakataa vita kwenye taifa la Tanzania, tunakataa chuki kwenye taifa la Tanzania kupitia vyama vya siasa kwa jina la Yesu. Tunakataa kupitia vikundi mbalimbali, upande wa dini na madhehebu, tunakataa yoyote mabaya, namna yoyote ile ya vita na machafuko tunakataa kwa jina la Yesu.
ndio Bwana, katika jina la Yesu, ndio Bwana,
Mungu wetu uliye mtakatifu, tunatamka amani kwenye taifa letu.
ndio Bwana, asante Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana,
Natamka amani Tanzania, natamka amani kwenye mikoa yote, natamka amani kwenye wilaya zote, natamka amani kwenye tarafa zote, natamka amani kwenye kata zote, natamka amani kwenye mitaa yote, kwenye vijiji vyote, kwenye mitaa yote, kwa jina la Yesu Kristo.
ndio Bwana, ndio Bwana, asante, asante, ndio, ndio,
Amani yako itawale Bwana, amani yako itawale Bwana.
asante,
Tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa umwagikaji wa damu katika jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu tunakataa katika jina la Yesu, onekana.
Mungu wa neema usimame katika taifa letu la Tanzania na kutupa amani.
Asante Yesu, ndio Bwana,
Baba yetu, asante kwa sababu wewe ni Mungu unaipenda nchi yetu na utatupenda na sisi.
Asante,
Nasi tunaamini umesikia, mfalme wa wafalme, na utakuwa baraka kubwa mno kwetu ukitujalia neema katika taifa letu la Tanzania.
ndio Bwana, asante Bwana,
Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia.
asante,
Uchaguzi Bwana ukapata kuwa ni uchaguzi wa uhuru, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani.
ndio Bwana, asante, karibu,
Ukatuchagulia viongozi ambao Mungu mtakatifu wenye uzalendo na nchi yao, wenye upendo na Tanzania.
ndio,
Baba, asante kwa sababu Mungu utaendelea kusimama katikati yetu.
ndio Bwana,
Baba yetu mwema, tuna kila sababu ya kukushukuru.
ndio Bwana,
Pokea maombi haya ya kanisa la PEFA jioni ya leo tumeomba hapa.
ndio,
Baba, ukasikie dua hizi, na ninajua Watanzania wengi wanaiombea nchi yao kwa vile wanavyoipenda, na sisi kanisa tumeungana kuiombea nchi yetu ya Tanzania.
ndio Bwana, ndio Bwana, asante, asante,
E Baba, kumbuka Mungu nchi hii na ukapata kuachilia neema.
ndio Bwana, ndio, asante Yesu, ndio, ndio, asante Yesu,
Tunakubariki Baba yetu mtakatifu kwa sababu amani ya Tanzania ndiyo amani yetu Bwana, ndiyo furaha yetu, ndiyo tunaishi, tunafanya biashara.
ndio Bwana,
Mungu asante kwa kuwa utatusaidia kuwa na amani katika taifa letu.
ndio.
Pokea sifa na utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Amina sana.